Kelele kidogo yenye tezikuwa inatafanyika nani yeze nani Kamama eti anata asaliréclamer que non atezi pigana na CNPSC ya mzee Yakutumba. Mes chers frères, kila siku mimi nawambiaka, mimi nasemaka hivi, que ça soit uko mu mouvement fulani yoyote, mie sikipake wala sisemake que non nitezisemea tu nani CMC mouvement yetu, hapana. Ukuwe uko mtu wa APCLS, ukuwe mtu wa CNPSC, ukuwe mtu sijue wa mtu gani, kila mouvement yote yenye iko mwinchi yetu ya Congo, kama uko tu VDP binaishia pale, niko ngambo yako. Lakini ukikuwa soi-disant patriote huko mzalendo, mais unatapenda usemer division entre soda ya FARDC ou bien entre sie kusie si bazalendo, en tout cas hawezi, siwezi kuona que non usimame mbele yangu nitakusikia. Hakuna chikitizi acho na niconvaincre mimi nakusikia, kwa sababu tunajua kama adui wetu ni Rwanda na haiko Rwanda, hapana. Adui yetu ni gouvernement rwandais, batawala be banatawala Rwanda, kale ka kikundi ya Kagame njo kenye kanaribisha nchi yetu na kanapenda kabalkaniser nchi yetu, bacréer tena kakikundi fulani kataendelea gandamiza Afrika yote, surtout sana sana Afrique Centrale, yani nchi yetu. Alors, wakati weye individu mutu moya sawa Kamama uswate sawa mie peke binafsi uswate mutu mwingine nisimame que non mimi nataka kuwa contre batu be banafanya unité juu ya kupiganisha huyu adui aka kakikundi fulani kikanapenda kakuye kuvamia nchi yetu, au lieu que non tuchangane si bote pamoja juu ya kupiganisha ile kikundi, unatafuta leta chachu fulani juu usemer division, masasi yenye tezi pigana mwile kupiganisha hawa bajinga ikuwe masasi ya kupigana sie kusie. En tout cas, il faut kukuchunguza mzuri sana, il faut kukuchunguza mzuri sana juu wakati yenye unakuwa na masasi yenye unasema que non ipigane na FARDC, unakuwa na masasi yasi ipigane na Komanda Bahati Eric, ukuwe na masasi que non atapigana na Ngoma Nzito, ukuwe na masasi que non atapigana na Fyeka Adui, ukuwe na masasi que non atapigana na General Shimiray, ukuwe na masasi que non atapigana na Yakutumba, ukuwe na masasi que non atapigana na Fyeka Adui. Bo ile masasi eske mie njo mwenye utaipika ama utapikana na baelema bangu na mimi napigana na baelema bako, banani batakufa? Munyarwanda njo mwatakufa pale, adui njo mwatakufa pale, ama ni mie na weye bandugu yangu na bandugu yako njo benye batakufa pale? Masasi yenye tuko nayo haiko ya kupiganisha ami soit soda ya FARDC ou soit soda ya muzalendo mwenzetu wa mouvement fulani. Hapana. Sema au contraire, kama na we uko parmi mutu mwana soutenir kale ka kikundi ka Kagame, kale ka kikundi ka Rwanda ka Kagame kenye kanakuya juu ya kudiviser nchi yetu na kusemer conflit kutupiganisha sie. Ukisema que non unatajitokeza que non upigane na mouvement fulani yenye iko soutenu na gouvernement congolais, benye tunajitia pamoja sisi tuko ba VDP juu ya kupiganisha hii umawaji kila siku bako na baka badada yetu, banaua wazee yetu, wanafanya banataka leo na kesho wako na déplacer manani mabornes za frontière ya nchi yetu. Masasi yenye tuwezi kuwa tuko na juu ya kupiganisha wale watu, useme que non inataka ya kupigana na mtu juu mnafia kama ni kakitu fulani ou soit incompréhension fulani. Mes chers frères, sisemi kitu hapana, lakini muzalendo mwenye atezi kuwa na iko na ile nia. Mi napata hii message, hii document mi naipata, mi naipartager mu chaîne yetu.
Lakini kama itezi kuwa ni kweli, Kamama tunakupatia 24 heures. Ita kama utaenda ku region, uite commandant region, ukutane na commandant region ama ukutane na benye unaona kino batakusaidia bakupatie shauri. Kama hautaweza kutana na mzee William we peke, mukutane, mwende kurad, muikale, muongee. Langage ya kusema kino kutosha kukata sûreté tu jua kupointer mwenzako Congolais mwi hali yenye tuko ndani. Ukuwe tu na mawazo ya kusema kino utanyangula arme juu ya kupointer soda wa FARDC, utanyangula arme juu ya kupointer muzalendo. Hata kutosha tu ile langage kusema tu kino tutapigana masasi, tutabapiga masasi. Sijue kama kwa mouvement ya kwangu ama kama kwa mu mouvement yetu, sijue kama tutaweza kukamata nao ama tutaweza kutia mfaso gani, ama kama kwa province tu ingelikuwa kino utaweza kuwa uko hata karibu na kwetuko, parce que uko adu maki utaweza kuwa na uko adui. Siseme kama uko adui, lakini kama ni kweli ile langage itaweza kuwa ilikupanda ndani, bo itaweza kuwa swate ni hasira, utaweza kuwa ulisema muhasira ube ulikwazika, bo unasema parce que mwanadamu anaponyokewaka me na haikukuwa muroho na haikukuwa munia yako. Me kama ni kweli ni kitu yenye ulikala unakipanga sawa kiongozi, unakamata ile decision kino inaomba uanze pigana na seni. Hayo pigana na seni pesa sasa, hapana. Hautapigana na Yakutumba, hapana. Sema kino uko ngambo ya adui, unatapigana na gouvernement congolais. Parce que si ba VDP tuko armée réserve ya gouvernement congolais. Hatuko wa mai mai kino gitsi tulikuwa kila mtu ase mie niko napigania kabila yangu ama niko napigania village. No, no, tuko napigania ni republique yote mzima, tuko napigania nchi yote mzima. Kwenye FARDC iko njo kwenye na si tuko, kwenye drapeau ya Congo iko na si njo kwenye tuko. Hatuko tena ba patriote keno huyu ni wa Fizi, huyu ni wa Uvira, huyu ni wa Baraka, huyu ni wa Nyangezi, huyu ni wa kama wapi, huyu ni wa Kavumu, huyu ni wa no, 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 no. Huyu ni wa Nyanzale, huyu ni wa Bambo, huyu ni wa Tongo, huyu ni wa Kanyabayonga, huyu ni wa Butembo, huyu ni wa no, no, hapana. Hapana. Mwenye anaitiwa mzalendo kwenye drapeau inasimama njo kwenye iko. Kwenye mkongomani iko njo kwenye iko. Alors na mwingine mwatezi kwa na itezi kwa walimdanganyia swate kama mama mwenyewe watezi kwa walimdanganyia. Sama ni kumdanganyia sijue. Lakini kama kutezi kwa mzalendo mwingine mwatezi ibiwa zamu ya kuwaza ile mawazo kino ile shetani hata mwingine aanze waza vitu vya sana vile. Camarade, ndugu yangu mkongomani, jua keno ifo kukimbilia mkanisa sana. Maana bana kuwekea mikono, bana kuombea mbio mbio. Merci beaucoup. Ilikuwa tu shauri kidogo nitasema kino mwenye kuna numero ya Kamama ama mu groupe WhatsApp yenye Kamama iko ndani, apartage hii voice ifike ndani aisikie. Na bakisha sikilizana atufanyizie message ya kusema kino tulionaka wakati yenyewe nani James Fyeka Adui alitafuta kukorogana na nani mwe walitafuta kukorogana naye. Kuko mwenye James Fyeka Adui alitafuta kukorogana naye kino tutapigana masasi vitu vya sana vile nyuma aliendaka muomba msamaha, balipitishaka balituoneshaka kino tulisha sikiliza tushaelewana. Vile vile ile acte nayo hii acte kama ni kweli, paske hakuna moshi yenye inatoka bila moto kuwasha. Haki hii document inatoka ni kweli, kuko mamirimizi ziko kwako. Hatuna besoin ya kile kitu kisikilikane mu Sud Kivu ama mofasi yote kwenye gouvernement congolais ana dirige. En tout cas tunaomba ba VDP mujikaze ile shetani isibaibe zamu. Merci beaucoup. Ni wenu Komanda Bahati. Shinda mu Sud Kivu mu territoire ya Kabare mu groupement ya Mumosho, njo kwenye leo nilitembelea, njo kwenye nilishinda leo. Nilishinda mu fasi wanaita Sisi. Ile Sisi ni fasi kwenye kulikuwa fasi ya, ilikuwa fasi ya watu ya Pharmakina, huwa ni fasi ya watu ya Pharmakina.
Ni fasi kwenye zamani wakati ya Mobutu kulikuwa ka militaire ya kabambi sana ya bakomando kule, njo kwenye nilitembelea mchana ya leo. Make ile sisi iko en face na Nyangezi, kwa watu habapajue ile sisi iko en face na Nyangezi. Make ile sisi iko saa yenye iko nyuma ya Nyangezi paske Nyangezi iko déjà Walungu, iko déjà Walungu. Lakini pale kwenye nilishinda hako ni mu groupement ya Mumosho, pale sisi ni mu groupement ya Mumosho, ni mu quartier Chidundu, mu quartier Chidundu. Nilikutana kule bako na jenga ka ya kabambi, ka militaire ya kabambi ya basoda ya Rwanda, haiko ba M23 hapana, ni basoda ya Rwanda, armée rwandaise njo yenye iko najenga ka kabambi pale, ba expert bakujenga na basoda bako na sécuriser pale na kila kitu chote chibako nafanya pale ni basoda ya Rwanda, ni armée rwandaise njo benye bako pale. Haiko kusema kino ni M23 RD aba ba M23 banachangana basoda ya Rwanda, hapana, ni ba armée rwandaise njo yenye iko najenga ile camp militaire pale. Bako napitisha maborne mu carrière yenye chef Savana Kahizi wa Mumosho yenye iko na exploiter et puis iko kila matière, kila kitu iko natoka mule iko na kipeleka ni mu direction ya Rwanda. Make bale basoda ya Rwanda bebako na sécuriser pale na madocuments zote na mikanda yote bako nayo ni mikanda ya Rwanda, haiko kusema kino Make batu wasijidanganye kino ni M23 yenye iko najenga ile camp militaire pale nani Mumosho, hapana. Manake ni armée rwandaise, ni armée rwandaise, haiko M23. Batu wasijidanganye vile hata kidogo. Alors leo njo balishinda wako nashusha manjanja pale na mambao leo mercredi le 15 avril 2026. Il faut ba autorité sana sana ya Sud Kivu baangalie kile kitu chabo, baangalie ile fasi sana tena sana. Rwanda inataanza fa nini? Inatajenga camp militaire yabo pale bo batezi ijenga me nyuma bataivalisha kinoni ya ba M23, mais ni armée Rwanda njo yenye kuna jenga pale na bakuna shimika maborne ne sait jamais mission yabo na intention yabo iko nini. Banapenda ile eneo baikamate, hatujue paske chefu nani Savana Kagizi mtu mwenye sana sana tu sana sana iko naenda kalala nani Rwanda, njoko iko naenda kalala, haiko nalala pale nani Mumosho, iko nafanyaka enta enta, anavuka anaenda Rwanda. Na ule shefu nani Savana Kahizi ni Kagizi ni kizani kuko macrimes za mingi zalishafanya pale, iko naua ba population, haiko napenda badirika na kuchanger. Alors gouvernement kutokana na ile dossier yenye anaujisha ile fasi Rwanda inaanza nani, inaanza jenga déjà camp militaire yabo pale. Aha, hatutaongea vya mingi mais ba autorité mufuatilie hii kesi, muifuatilie, muifuatilie, mutume batu bavérifier ile fasi mzuri, sinon nchi yetu iko naenda polepole. Ile njo kitu chenye nilikutana kwenye nilishinda leo pale Mumosho fasi kubanaita sisi nawambia bie kino ni pale kulikuwa camp militaire à l'époque ya Muzaire, camp militaire ya banani ya baparacommando ilikuwa fasi ya batu ya Pharmakina. En tout cas il faut kukuwa makini sana, nchi yetu iko natembea polepole, iko naenda polepole, iko naenda polepole. Goma tulisikia kuwa balipimaka déplacer nani maborne. Alors hapa nako nani Hapa Bukavu nako msikie vitu vinaanza. Maana leo balishinda wako nashusha pale manjanja na mambao. Batu ya kujenga na batu wengine wengine ba autorité na documents bako nazo zilitoka Rwanda, na basoda bako na sécuriser pale haiko ba M23, hapana, ni basoda ya Rwanda, ni armée ya Rwanda. Alors ni shida ya budongo, batu wengine wako ma distraction ya kuchunga mavote na kuchunga kama vitu gani na vitu gani, mais budongo na population yetu bako naendelea isha. Merci beaucoup. Hii message ukisikia kino inaku itezi saidia nchi, utezi tumia, munajua kama ni autorité mwenye ni patriote mwenye anapenda nchi, bajue namna gani ya kufuatilia hiki kitu. Merci beaucoup kwa kusambaza hii message. Ni wenu Komanda Bahati Eric. Merci.
Bon, ewa watu wote biko na huzunika sawa vile wei. Etats-Unis njo ililomba, haiko Kongo njo ililomba, haiko Kongo njo ililomba, na haiko Kongo peke yake, inchi ziko 10, inchi ziko 10. Gisi tuko tunaviongea na njo vile Ghana biko naongea, puisque na Ghana nayo itapokea nusu ya watu. Lakini kitu yenye naleta huzuni ni problème ya gouvernement yetu, problème ya président wetu. Président wetu anasahau kama hii 30 ya mateso ni kutokana na wakimbizi kutoka Rwanda 1994. Haimupe leçon, mais au contraire yeye kwake anafikiri kama kukubali wale wakimbizi, haiko daire bakimbizi ni ba migrants bakuye Mkongo. Etats-Unis nalomba na nakubali, anafikiri kama selon analyse yangu, wakati yenye anakubalia ba Américain ke ba migrants bakuye mkuikala Mkongo, ataonesha iko naonesha ba Américain kama ye anapenda collaboration na ba Américain, parce anafikiri kama kukufanya ile urafiki na ba Américain batafunga macho na masikio wakati ya projet yake ya troisième mandat. Ile njo problème moya iko nafikiri. Ile ni analyse yangu, mais atakia shangala ku dernière minute vitu vitabadilikaka. Ulisikia jana ministre belge alikuwa Kinshasa, anasema Kinshasa isaidie Belgique juu ya wakimbizi, batu biko bana demande ya exil, bakongole banafika mu 2500 personnes benye biko banalomba asile mu Belgique 2500. Belgique haina nafasi ya kuweka wale bakongole. Sasa au lieu gouvernement yetu ikuye ku rescousse ya Belgique juu ya wale bakongole, ijue kwa nini biko banakimbia inchi, puisque kulomba asile ni kukimbia inchi. Kwa nini biko banakimbia inchi? Ibasikilie bale bakongomani huruma, inakubali njo kusikia Etats-Unis. Na bale batu banatapokea kutoka Etats-Unis habiko ba Américain, ni batu benye balikamata décision ya kwenda Etats-Unis kutoka mu mainchi yabo, mu histoire yabo ya maisha tangu kuzaliwa habayue Kongo inakuwaka wapi, Kongo ni nini na iko inatawaliwa je, habana hata historique ya Kongo habana. Lakini Tshisekedi andaleta bale batu mubale batu wakati Etats-Unis na baogopa, puisque la plupart ni batu banachukua drogue, la plupart ni bawaji, ba criminel, biko na makosa mingi yenye Etats-Unis na baogopa. Kongo iko mara tatu mu Etats-Unis en terme de superficie. Leo hii tuko naongea, Etats-Unis iko na maespace kubwa yenye ko inoccupé superficie ya Congo, c'est-à-dire plus de 2 millions de kilomètres carrés inhabité mu Etats-Unis. Etats-Unis haikose fasi ya kuweka bale watu, mais inaogopa ba watu biko na madégâts. Sasa Congo yenye insécurité Iko terrible kwanza mwele Kinshasa kwenye ministre wa communication nilimufata nasema biko nakuya ni Kinshasa. Kinshasa hapa kuko insécurité ya terrible. Kila siku hapa Kinshasa kukakufa watu kidogo kwa siku ni 10 personnes. Na gouvernement haiyo kuba dénombrer. Batu wanakufa ovyo. Kuluna inarudia terrible. Ya terrible. Iko huruma sana.